Sifa zake zilienea kote nchini na hata barani Afrika, nyimbo zake zikiwa vinywani vya wengi, huku akikumbukwa kwa nyimbo kadha wa kadha alizofanya, huku zinginezo akishirikiana na wasanii tajika nchini akiwemo Daddy Owen na Jimmy Gait. Kulingana na ndugu yake, mwenda zake alikuwa kwenye studio pamoja na wasanii wengine usiku wa jana katika jengo hilo katika mtaa wa Pangani.
So vile niliingia, Papa ndiye alinifungulia mlango, nikasalamia wale maproducer na ule msanii. Mi kutoka hiyo sasa kwenda kwa sasa sitting hiyo kuangalia sioni Papa, nikadhania maybe ameingia kwa pale kwa washroom ama ako kwa kitchen. Nikaingia kwa kitchen sikumpata, nikaingia pale kwa washroom sikumpata, then na mlango ilikuwa wazi.
Inasemekana kuwa Papa Dennis ambaye ni mzaliwa wa Kakamega alipatikana kwenye studio hizo za Nairobi Records mara kwa mara zinazomilikiwa na Mash Mjukuu.
Nikaambia producer, hebu pigia Papa mwambie akitoka huko nje atukujie hata na kitu kama machipo, mavitu ya za kukula kule huko kwa studio ndani. Tukampigia Papa, simu yake ilikuwa inaitana lakini hakushika. Sasa sisi tukaendelea tukakaa tukajua tu atakuja. Then yule Oluva alikuwa town akapigia producer akamwambia, "Obu kimbia huko chini, nimesikia kuna issue imetokea." Sasa kufika chini kuna mtu anafanya hapo hivyo kama caretaker. Akatuambia nisaidie ile, nasikia kuna mtu ameanguka.
Kulingana na baadhi ya wasanii tuliozungumza nao, mwenda zake amekuwa akipitia changamoto kadha wa kadha za maisha katika siku za hivi majuzi.
Ako na mafans mpaka South Africa, najua watu wa jamini, Nigeria pia. Kwa hivyo kitu tunaomba kama familia kwa sasa ni maombi tu, na pia tunashukuru kwa wote ambao wametushika mkono.
Kwa sasa mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha City hapa jijini Nairobi, huku familia ikisubiri upasuaji wa maiti. Kwa sasa jamaa na marafiki wa mwenda zake Papa Dennis wanawarai wote kuendelea kuwaombea haswa wakati huu wa majonzi, huku maafisa wa polisi wakianza uchunguzi ili kubaini haswa yaliyojiri. Kimani Githuku, K24, Nairobi.